Na maskwota 2,500 waliofurushwa kutoka misitu mbalimbali kaunti ya Nandi sasa wanataka serikali kuwalipa fidia ili kuimarisha maisha yao.
Maskwota hao wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha waathiriwa hao nchini Patrick Githinji wanaitaka serikali kuwakamata matapeli ambao kufikia sasa wamewalaghai mamilioni ya pesa.
Maskwota 2500 waliofurushwa kutoka misitu mbalimbali kaunti ya Nandi sasa wanataka serikali kuharakisha malipo ya ridhaa ili kuhakikisha kwamba waathiriwa hao wanaishi katika maisha iliyo sawa.
Tumeahidiwa ya kwamba miezi 6 tutaingizwa katika settlement ya Kimondi, lakini mpaka sasa tunaona mwaka unaisha. Tunaomba serikali ya kwamba iweze kukamilisha ahadi.
Maskwota hao wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha waathiriwa nchini Patrick Githinji wanataka serikali kuimarisha malipo ya waathiriwa waliofurushwa msituni miaka 12 iliyopita.
Tusiwapatie pesa because pesa sio solution. Tunataka wapatiwe mashamba, na mashamba yako, kuna forest ambayo zimekuwa gazetted, tuko na mashamba ambayo yamenunuliwa kwa mambo ya IDP, na pia tuko na government idle lands. Tunasema serikali iweze kutumia hizo mbinu zote.
Waathiriwa hao aidha walidokeza kuwa kuna baadhi ya matapeli ambao walilaghai mamilioni ya pesa zilizotengwa kuwalipa waathiriwa hao.
Na sijui ni kwa nini hawa watu hawajaishikwa ili ukweli ujulikane. Ikiwa mtu amelaghai watu, amefanya mambo mengi, amekuwa kwa board kwa miaka 3 ambao sio sisi IDPs tuliyemtuma kwa board. Alienda akalaghai serikali hata kwa miaka 3 akiwa kwa board ya National Consultative Coordination Committee. Na hata wakati huu tunasema huyu mtu tutafutiwe, ashikwe, awekwe ndani.
Tunaomba sasa serikali ichukue hatua ya mara moja. Hii watu wanazunguka zunguka Kenya mzima wakisema wametoka kwa Mama Ngina. Tunataka tujue, na kama mahali popote tutakapoona kama serikali ameshindwa, tutawashikia tuwapeleke.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi, jina langu ni Daniel Korir.